Kule South Africa katika mchezo wa marejeano kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans Sports Club. Maandalizi ya safari yanaanzia hapa Jangwani Kariakoo, Dar es Salaam. Nipo na mzee wa Kigelegele. Mambo vipi?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kufika siku hii ya leo. Tulisubiri kwa hamu. Unajua sometimes zinapotokea safari kama hizi, afu hususan juu ya kile unachokipenda, timu unayoipenda, so inapotokea safari kama hizi inakuwa ni kama ni safari nayo pia ni ibada, unaona? Kwa unakuwa unabadilisha upepo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunamshukuru sana rais wetu, tunashukuru sana management yetu ya klabu, kwa viongozi kwa ujumla kwa kutuwezesha sisi mashabiki kuweza kuifuata timu yetu inapokwenda kwa ajili ya kwenda kuisupport, kuipa nguvu tukiwa kama wachezaji wa 12. Na niseme ya kwamba hata kwa wale ambao watakuwa wamebaki, sisi kama mashabiki ambao tunawawakilisha wengine, kiukweli tutajitahidi kuhakikisha tunawakilisha kwa asilimia zote 100, na hata kama itapungua basi isipungue zaidi ya asilimia 90. Na nina imani kwa umoja wetu na mshikamano na upendo wa klabu yetu tunavyoipenda na ule muunganiko wote, na imani tutakwenda kuipa baraka timu yetu na tutapata matokeo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi, maana mimi napenda kuwaita baada ya kucheza nao. Mwanzo wakati hatujacheza nao sasa hao nilikuwa najua kwamba ni Mamelodi Sundowns.
Ndio. Sundowns.
Sasa mwisho wa siku tumekuja kucheza nao na kumbe hawa ni Mamelodi Msalambwanda. Mamelodi Msalambwanda.
Kwa hiyo mnakwenda kucheza na Mamelodi?
Msalambwanda. Kwa sababu kipi wewe hicho sijui Sundowns wewe umeona ni kipi? Baada ya kipi sasa? Kaona bora tucheze hata na KMC atakupa changamoto.
Kwa hiyo Shalulile hakufanya kazi.
Shulule haya huyo Shilole sijui Shalalule.
Shilole?
Alifanya nini?
Shalulile.
Alifanya nini Shilole sijui Shalalule sijui.
Lakini kama kwa msumbui hivi Rulani Mokwena, yani kocha alikuwa kasimama tu.
Hakuna haja. Kocha alikuwa amesimama.
Ashughuliki yani.
Amesimama na kata anafanya. Ukiona ametulia jua anaomba Mungu. Anaomba baba nisifungwe na Yanga. Wewe unaona tumetengeneza Mzize peke yake kapata nafasi mbili clear. Haya unakuja unapata ile nafasi ya Aziz Ki. Sisi kwa chuma tatu zile. Wewe unafikiria angekuwa katika hali gani? Sometimes unacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Hasa umpige Mamelodi Sundowns. Alafu kisha mpiga mambo kwenda kupambana kuhakikisha tunaipa nguvu timu yetu na imani kwa uwezo wa wachezaji wetu. Kati palikuwa hakuna nini Khalid Aucho hakuwepo, Pacome hakuwepo, Yao Yao hakuwepo, lakini tulipata sare. Sasa imagine hao watu wenye uwezo wao wanakwenda kuanza katika mechi ya Mamelodi Sundowns ya marudiano. Kwa hiyo kama tulipata sare, na maana kule huyu anaenda kufa, na sisi akishakufa na maana sisi nusu finali, na sisi sio watu wa kuishia nusu, na maana sisi tunakula kilo nzima. Wananchi, kabla hujaomba utajiri, hujaomba kulala vizuri, hujaomba kushinda vizuri, pia ikumbuka kuiombea Young Africans. Maombi yanakuwa yanasaidia kwa wachezaji pia kuwa na morali katika mchezo. Na imani kwa uwezo wa kocha wetu na uwezo wa wachezaji wetu na sisi mashabiki tunakwenda kumpiga Mamelodi pale pale kwake. Tulishamwambia sisi ndio watu wa kumuondolea umaarufu huyu Mamelodi huyu, tunakwenda sisi ndio tunaenda kumuondolea umaarufu aliopata hapa katikati.
Yanga. Yanga ndio watu pekee wameondolea maarufu.
Alikuwa anapata umaarufu kwa sababu alikuwa hajacheza na Yanga. Sasa akaenda kucheza na sisi, tunaenda kuchukua ule umaarufu na tayari tumeshauchukua. Huyu alishacheza na vilabu kibao ya Ulaya, lakini kaja kwa Yanga bado hajaweza kufurukuta. Yote kwa yote tuiombee Yanga yetu, tuombeane na tufike salama inshallah. Tunakwenda kumtandika pale pale.
Sauzi pagumu lakini.
Sauzi pagumu kwa sababu hujafika, lakini kwa sababu tukishafika utapaona tu Sauzi kama labda tutaenda kuona tu labda utofauti, labda hali ya hewa itakuwaje hivyo na mambo mengine mengine.
Haya bwana. Usiachwe na gari.
Kwa kweli siache na gari na siwezi kuacha we.
Kesho.
Inaenda kupigwa Sauzi.